Unawezaje nitoke kwa Kristiani nikuje pande hii kwa Islamu? Njia gani naweza tumia ndio sasa ndio nipende hiyo kanisa?
Amani ziwe juu yake. Hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu kama ni mmoja na ukaamini huyu Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ametumwa na Mwenyezi Mungu, unaona kuwa Muislamu. Lakini pamoja na kumwamini Mwenyezi Mungu kama ni mmoja, inatakiwa vile vile ujiepushe na miungu mingine. Usije ukasema naamini Mungu ni moja ndio, lakini kuna wengine wanaomsaidia kazi, miungu wengine. Hasa utakuwa bado uko kwenye ushirikina. Kwa hivyo Uislamu wanaita watu
Umenielewa? Sasa ndio maana nilikuwa nimeuliza wewe swali. Unajua katika dini hapa Kristiani, kila dini iko na sheria zake. Sasa kuna sasa kama mimi natoka mahali dini Saturday. Sasa unaona kama jua imeteremka chini pale, kutoka saa hiyo mpaka kesho jioni tunapika tukulangi chakula iko na moto. Sasa kupika ni mwisho saa hii mpaka kesho usiku tunakula.
25 inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni.
Sasa
ati nini?
kuleni kitu wote
Nini? Kila kitu.
kunauza sokoni, kuleni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuongoza na kutujalia kuwa Waislamu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, amani ya Mwenyezi Mungu na rehma zake na baraka zake ziwe pamoja nanyi ndugu wapendwa watazamaji. Mimi najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo na hiki ni kipindi cha Dawa Mitaani. Kwa hivyo karibuni sana ili tuweze kuendelea na kufundishana, kujifunza katika vitabu na vile vile kujifunza kutokana na imani za watu. Kwa hivyo katika kipindi hiki huwa ni kusoma vitabu na vile vile kusikiliza maoni na mafundisho mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Lakini lengo kubwa au madhumuni na makusudio yetu kuweka kipindi kama hiki ni kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bimaana Uislamu, kuwatoa watu katika ushirikina ama mambo ya Trinity na kadhalika, na kuwaleta katika tauhidi, kujua kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Allah. Maana hapa kuna watu wana miungu zaidi mpaka ya milioni. Kwa hivyo tembea ujionee. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment hapo, kulike na kushare. Naona Mwalimu Khalifa naye kwa mbali anafika, kwa hivyo tutakuwa tunasaidiana. Niko na vijana wangu hapa na tuko na vitabu mbalimbali kama mnavyoona hapa. Inshallah tutakuwa tunapekua pekua na inshallah tunaendelea kuwasubiria wasiokuwa Waislamu iwapo atapatikana, ili waje kuuliza maswali, na kama hawaji basi itakuwa ni wenye kufundisha inshallah, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametufundisha. Kwa hivyo karibuni sana na mjisikie mko home ama mko nyumbani. Mwalimu Khalifa, naona umeshafika, kwa hivyo nakuomba pokea kipaza sauti, wasalimie watazamaji inshallah na utupe faida kidogo.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah. Leo tena tumefika kwenye uwanja wa dawa. Lengo na madhumuni ni kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wote ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na kuwafikishia ujumbe wa kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo karibuni, tuandamane sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama ndio mwanzo unafungua ile video, Unaweza kusubscribe so that hizi video zinapotokea unakuwa wa kwanza kuweza kuzifuatilia. Share pia katika group zingine watu wapate elimu. Sisi hatujafungia zile channel za ambazo unapata elimu ndani yake, tumeziwacha wazi ili elimu ipate kuenea kwa watu wote. Kwa hivyo pia changia katika dawa kwa kushare na kusupport pia dawa hii ambayo tunaifanya kwa njia moja au nyingine, kifedha na kadhalika, ili kuweza kusonga mbele na kazi ya dawa. Kwa hivyo karibuni tuandamane sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sheikh Ramadhan tuko naye na vile unavyoangalia amekuwa ni mgonjwa, hali yake haijakuwa nzuri, na tunaomba tu Waislamu wote kuweza kumwombea shekhe wetu dua apate afueni ili tuweze kuendelea salama. Ni kujikaza anajikaza, lakini shekhe anastahili kuwa kitandani tu ametulia. Lakini unajua tunapokaa tunaona siku imepita bila watu kupata elimu, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Inabidi tuweze kufanya juhudi tu kuweza kufika uwanjani ili kuweza kuzungumza kwa wananchi na wasikilizaji ili kuweza kuwafikishia elimu. Asante Sheikh.
Asante sana, asante sana. Kwa hivyo ndugu wapendwa watazamaji, endeleeni kufuatilia na vile vile kuacha comment zenu hapo ili tuweze kujua kipi tunafaa kuangazia sana. Na naona mzee, sijajua, nimeona kiongozi wa dini hapa kazungumza na vijana, mwisho sijui ameamuaje. Naona ameenda mbali kweli.
Wakiona vitabu vimepangwa, Qur'ani zimepangwa na Biblia imepangwa na vitabu vingine vimepangwa, kidogo wanaingiwa na baridi, inabidi watoroke, kwa sababu hapa si mahali pa kuchangisha sadaka.
Naam. Ndio.
Hapa ni mahali pa elimu, na elimu ambayo iko hapa si ya ile ya imagination. Lazima uwe na vigezo maalum, uwe na ithibati kamili ya kitu unachozungumza.
Ndio.
Hapa ukizungumza kitu lazima ukuwe na ushahidi. Ndio maana hivi vitabu tumeviweka hapa. Sasa wachungaji kama hawa wakifika pale na zile begi zao, wakiangalia vile hivi vitabu vimepangwa hapa na Biblia ambayo anaiamini ndio hii, pia ameweka nayo katika bagi, lakini anaamua kutoroka nayo.
Haya, sasa mpendwa mtazamaji, hapa ningependa niseme kitu kidogo kabla hatujapokea wageni wa aina yoyote. Ni kwamba hapa mezani tuko na vitabu na lengo letu si kuja kuwatishia watu ama kuwaogofya. Tunakuja kusemezana tu, hata sisi wenyewe tunajifunza. Kwa hivyo ni ile njooni tusemezane, asema Bwana, Isaya 1:18 au Qur'ani 3:64. 64 ama ngapi? Mwenyezi Mungu anasema njoo, waambie watu wa kitabu njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu. Kwa hivyo hapa mwalimu mwenza naomba waoneshe tuko na Qur'ani ambayo iko na tafsiri na hapa imeinama namna hiyo. Tuko na Qur'ani ambayo imetafsiriwa ama imefanywa tarjuma kwa lugha ya Kiswahili, na tuko na Biblia mbili hapa, zingine ziko kwenye begi huko, lakini hapa tuko na Biblia ina mbili. Hii ambayo wameshika inaitwa Union Version. Kuna watu ambao huwa wananiuliza ni Biblia gani sana sana mnatumia, maana leo mtu anaenda ananunua Biblia barabarani huko, anatafuta wapi mashehe wametajwa, hapati. Lakini hii ambayo unaiona hapa imetaja mashehe, imetaja msikiti, imetaja kadhi, imetaja nini, Idi.
Sikukuu ya Idi
Lakini zingine utakuta wameondoa Idi, wanasema sikukuu.
wananyofoa
Kadhi wamesema hakimu. Wametengeneza tengeneza kaona mashehe hapana, wacha tuweke wazee, haina shida.
wazee.
Lakini kidogo wanajaribu kuondoa ile ladha kwa sababu ukisema mashehe tena kwenye Biblia watu wanashangaa, mashehe kwenye Biblia maana wanapatikana msikitini. Lakini pia hata wakiondoa mashehe wakibakisha wazee bado haingiani vizuri, kwa sababu unajua tunajua mapasta ndio wanaongoza. Lakini ukisema mzee, kwani msikitini hakuna wazee? Wapo.
Haya, tuko na Biblia nyingine hapa inajulikana kama Imprimatur, na hii nayo imebeba mambo mengi na vitabu zaidi ya hivi. Kuna vitabu vingine hapa ambavyo hujawahi kuvisikia wewe, wengine wanavijua, wengine hawajawahi kuvisikia. Kuna Wakristo leo ukiwatajia vitabu kama hivi, kuna vitabu hapa, naomba unifungulie hapa tuweze kuwasomea baadhi ya vitabu ama kuwatajia. Kuna vitabu hapa wanasema ati Apocrypha.
Naam.
Kuna vitabu kama nani, kuna Makabayo wa kwanza, wa pili, alafu kuna vitabu vingine hapa kama nani, kuna Tobiti, kuna Yudithi, kuna nani mwingine, vitabu viko wamechanganya changanya humu ndani.
Kuna Tobiti.
Kuna Baruku, kuna Yoshua bin Sira, Hekima ya Yoshua bin Sira, na ziko kadhaa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, hivi vitabu ukiwauliza watakwambia hivyo havina uvuvio wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunashangaa wanapotwambia fuateni Biblia, tunashindwa ni ipi hasa wanasema tufuate. Na Biblia ziko nyingi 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 nyingi. Na naona pia matangazo ya pasta yamekuja tena hapa, lakini utakuwa unanielewa tu. Na vile vile tuko na kitabu hapa, Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Kitabu hiki tunakipeana bure kwa siku ya leo, bure bila malipo kwa anayehitaji. Na kawaida huwa tunauza shilingi 1000 za Kenya. Sasa wewe mtazamaji uliokuwa hapo, kama uko Tanzania, uko wapi, wewe badilisha tu kwa hela ya kwenu, shilingi 1000 ya Kenya, kwa sababu napata maswali mengi. Tunaeleza hapa dola 10, lakini bado mtu atakuuliza kwa hela ya kwetu ni ngapi, na mimi nishasema. Kwa hivyo wewe badilisha tu, alafu utajua rate na ingia vipi inshallah. Na tuko na kitabu kingine hapa, Islam and Muslims. Kitabu hiki vile vile tunakipeana bure bila malipo. Na pia tuko na vitabu vingine kama mafundisho ya sala kwa watu ambao wamesilimu, tena ni free of charge. Na hali kadhalika tuko na vipeperushi mbalimbali vingi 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 vingi. Sasa sijajua kwa nini tumeletewa matangazo hapa, hawaondoki, wametuwekea gari kubwa sana na maspika. Kidogo tu utasikia wameongeza sauti, lakini wakishamaliza inshallah, mpendwa mtazamaji, tutakuwa ni wenye kuendelea. Asante sana, usibanduke. Karibu sana rafiki yangu, nimefurahi sana kukuona mara nyingine. Tulikuwa na wewe sijui ni miezi mingapi iliyopita. Nilikuwa nishafanya introduction. Karibu sana, karibu sana.
Salama sana.
Asante. Karibuni sana kwa siku ya leo. Tumefika hapa na tumekuja na zawadi kemkem. Lakini kabla ya zawadi tunasemezana semezana, kujuana, na hilo nitamwachia mwalimu ili aweze kuwatambulisha kwa watazamaji wetu.
Naam, shukran sana Sheikh Ramadhan. Naam, karibuni sana. Nadhani ndugu yetu tumekuwa hapa kwa muda, huwa tunazungumza, tunafurahia. Labda kama mwenzetu, labda ni mara ya kwanza. Huu uwanja huwa na mambo mengi sana. Kuna watu wa shughuli mbalimbali, watu wanafanya siasa, watu wanafanya biashara, kuna wengine pale wanafanya matangazo ya watu kwenda kufanya ibada, pia ibada zingine kule. Lakini pia sisi hapa tuko na shughuli, na shughuli yetu hapa, biashara yetu ambayo tuko nayo kubwa hapa ni kuwafikishia watu ujumbe ambao haujawahi kuusikia mahali popote. Na hata hayo magari makubwa na maspika yanayotembea hayawezi kukuambia huu ujumbe ambao sisi huwa tunausoma hapa katika hivyo hivyo vitabu ambavyo pia wao wanadai kwamba wanafuata. Sasa sisi huwa tunaweka mambo wazi. Kuna zile pia misconceptions kuhusu Uislamu ambazo watu huwa wanadhania dhania kuhusu Uislamu. Waislamu wanakaa hivi, wanafanya hivi, oh, wanaabudu mashetani, oh, wanaweka majini, oh, ni magaidi, vitu mbalimbali. Sasa huwa tunakuja hapa nje ili pia watu watufahamu, isiyo tu kwamba sisi tunajificha msikitini.
Ajitambulishe majina.
Ndo manake tunakuja hapa nje. Unaona? Ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Kaudo.
Samuel Kaudo.
Natoka sehemu ya Homa Bay.
Sehemu ya Homa Bay.
Au vizuri sana. Nadhani Homa Bay tumetembea na Sheikh Ramadhan kwa muda, na hata kuna msikiti pale Katito unajengwa ni Sare
Sio Katito Sare.
Agoro Sare.
Agoro Sare Oyugis kule.
Oyugis. Sasa pande ukiteremka tena chini ya hiyo barabara kupita Gendia Hospital, iko Kendu Bay hapo tena msikiti ingine Kendu Bay chini.
Naam. Naam. Naam.
Nyuma ya Big Five. Si unaona msikiti ya Muislamu chini hapo.
Naam.
Sasa huko najua sana lakini huko nimezaliwa huko.
Vizuri sana. Karibu sana ndugu yangu, hebu tena wakumbushe majina yako.
Asante sana kwa majina ni Hezron Onyango, mzaliwa wa kaunti wa Migori.
Kaunti ya Migori.
Kabisa.
Asante sana. Na sisi hapa huwa tunashughulika na watu kujibu maswali ambayo watu wanaweza kutuuliza kuhusiana na imani. Sisi imani yetu ni Uislamu. Na we dini yako ni dini gani ndugu yangu?
Christian.
We ni Mkristo. Ndio maanake huwa tunakuja hapa kwa sababu huwa tunajiuliza swali, inakuwaje Mungu ametuumba sisi sote binadamu the same, na alafu ikifika saa ya ibada kila mtu ndio yule anakimbia katika nyumba yake tu maalum ya kufanyia ibada. Mbona hatuingii katika nyumba moja? Hivi unadhani tatizo liko wapi ndugu yangu?
Ile tatisho iko pale hapo, naona kama Yesu alisema wote wanaabudu Mungu, wanasema sasa hao ni bado ni watu wangu wote. Kwa hivyo majina ya Kristiani na Uislamu ni jina tu, kama unaweza kuwa na jina yako. Baada ya kuzaa, ukizaa watoto ni baba ni mmoja, watoto ni jina ni tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa Mungu naonanga nasema sasa kwa Mungu naweza sema wote wote wanaabudu Mungu, wanasema hao ni watu wangu. Kwa Kristian ama wewe kuwa ni Uislamu bado ni watu wangu.
Nadhani katika hii vitabu Qur'ani na Biblia vyote vimetufundisha, si ndio? Mimi kuna na vile nilijipata kuwa Muislamu. Nilijipata kuwa Muislamu kwa kupitia Qur'ani 5:3. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nimekupendeleeni, nimekuchagulieni Uislamu uwe ndio dini yenu. Sisi Mwenyezi Mungu ametuchagulia Uislamu kuwa ndio dini yetu ndani ya Qur'ani 5:3. Labda nikirudi upande wako, kuna andiko lolote katika Biblia Mwenyezi Mungu naye akakuchagulia Ukristo kama dini?
Kulingana vile nimeona ama kuona ama vile kusaliwa, nimekuta kama niko kwa Christian, kwa dini, mali familia walikuwa huko.
Asanti. Sasa wewe umejibu vizuri ya kwamba ulijikuta kwa sababu umezaliwa ukapata wazazi wako pale. Lakini mimi nakurudisha katika vitabu, mfano nakupatia Mtume Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam amezaliwa anapata watu wake wanaabudu masanamu, na hata mzazi wake babake alikuwa anachonga masanamu, mtaalamu wa kuchonga masanamu. Swali, Ibrahim alifuata kwa sababu alipata wazazi wake wakifanya?
Wako hakufuata kwa vile wazazi wako walikuwa wanafanya.
Sasa upande wako, mbona ulifuata kitu ambacho hujajiuliza kama ni kweli, wewe ukapata tu wazazi wanafanya au jamii inafanya, wewe ukafuata bila kujiuliza vitabu vinasema nini?
Sasa iko hivi, ukipata kama hiyo familia area yenyu hakuna Muislamu yoyote hadi dini yoyote, ile dini iko pale ni SDA ni mingi hapo. Sasa vile unaweza toka kwa hii uende kwa hii dini na hujaona ile dini iko karibu. Unajua sasa kama unataka kuenda kwa ile dini, uende ufahamu dini inafanya nini ama wanaomba namna gani, ndio inaweza kuwa unatoka hapo. Lakini kama hujatoka hapo uende na hujaona hiyo dini, na itakuwa ngumu kuenda hapo.
Unajua pia sisi hapa nadhani hawa mashekhe unawaona au hizi kanzu unazoziona, kuna baadhi wanatoka katika sehemu ambazo wao ndo Waislamu peke yao.
Yeah.
Kwa hivyo wao hawakufuata kwa sababu wamepata wale watu wakifanya.
Yeah.
Unaona? Sasa je, una swali muhimu la kutuuliza, labda swali la kuuliza?
Swali la kaka ulize, unawezaje nitoke kwa Kristiani nikuje pande hii kwa Islamu? Njia gani naweza tumia ndio sasa ndio nipende hiyo kanisa?
Njia gani unaweza fanya Ili utoke katika Christian uje katika Uislamu, njia utakayotumia.
Nirudi kwa Uislamu.
Kwa hivyo swali ndio hilo Sheikh, naomba uweze kuchukua mic kujibu swali hilo.
Naam, shukran sana kwa swali zuri kabisa na karibuni sana rafiki zetu kwenye mazungumzo haya. Kulingana na vile nimekusikia umezungumzia kuhusu kuzaliwa na kuinukia sehemu ambayo tuseme ni Wasabato, hakuna Uislamu ama hujapatana na Muislamu kukwambia kwamba hili unalolifuata sio sahihi, na hivyo ndivyo ilivyo. Hata mimi mwenyewe niliinukia sehemu ambayo ni ya Wakristo, lakini baadaye, baada ya kutembea tembea, nikawa najiuliza maswali mengi, kwa sababu mafundisho ambayo nilikuwa nayapata kidogo nilikuwa na mashaka. Lakini kwanza ni kujibu swali lako, mtu anawezaje kutoka katika dini nyingine akawa Muislamu ama akaingia katika Uislamu? Uislamu unafundisha watu kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja peke yake ambaye ametuumba sisi. Kitu cha kwanza nishukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe unaamini Mungu yupo. Kuna watu wengine kabisa kabisa wanasema hakuna Mungu. Sasa hao kwanza tunasumbuana. Kwanza wajue Mungu yupo, kisha tuulizane ni Mungu yupi. Lakini as long as unaamini Mungu yupo, sasa inakuwa rahisi. Mwenyezi Mungu ameniumba mimi, wewe, kila kitu na watu wote hawa na kila kitu unachokiona wewe na usichokiona. Uislamu unakufundisha mwabudu huyo peke yake na usimshirikishe na chochote. Kisha na umwamini mtume wa mwisho ambaye amepewa hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameleta mitume wengi, manabii wengi duniani, na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama rehema na amani ziwe juu yake. Hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu kama ni mmoja na ukaamini huyu Mtume Muhammad rehema na amani ziwe juu yake ametumwa na Mwenyezi Mungu, unaona kuwa Muislamu. Lakini pamoja na kumwamini Mwenyezi Mungu kama ni mmoja, inatakiwa vile vile ujiepushe na miungu mingine. Usije ukasema naamini Mungu ni moja ndio, lakini kuna wengine wanaomsaidia kazi, miungu wengine. Hasa utakuwa bado uko kwenye ushirikina. Kwa hivyo Uislamu unaita watu kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na kuamini mtume wake Muhammad pamoja na mitume wengine, rehema na amani ziwe juu yao, kama vile Yesu. Tunamwamini Yesu. Unajua kuna watu wanasema I love Jesus, but whatever they do, whatever they say, it's contrary to the teachings of Jesus. No. Lakini sisi tunafuata yale ambayo yamefundishwa katika vitabu. Umenielewa? Kwa hivyo kuwa Muislamu ni kuamini hivyo. Vinginevyo ukitaka kutoka kwenye Uislamu hasa ni kukana hayo. Useme Mungu si moja ni milioni. Na utuambie huyu aliumbwa na Mungu yupi, huyu Mungu yupi, huyu aliumbwa na Mungu yupi. Kisha tuambie ni Mungu yupi huleta mvua, ni Mungu yupi hutembeza jua. Unaona? Ambapo utakuwa umepotea. Kwa hivyo nafikiri utakuwa umenielewa kufikia hapa. Ama mko maiki. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na swali lingine?
Swali, unaona ukikuwa kwa Kristiani na
Naam.
vitendo vile wana Kristiani wanatenda na Waislamu vile yao inakuwa vipi? Ndio sasa unajua kama unataka kutoka mahali fulani uende mahali fulani, lazima ujiulize swali, iko njia gani naweza kufuata hiyo sherehe yao ama namna gani?
Yaani vitendo vya Uislamu ni vipi ambavyo vina distinguish?
Ama hapa katikati yenu ndio niweze kugeuza maiki tubadilishane na mwalimu wangu.
Haya.
Hata nikiwa hapa naona sasa napata joto vizuri, maana pale nilikuwa pembeni sana, upepo unanipiga huko. Sawa, sasa wewe unataka kujua ni matendo yapi ambayo unatarajia kuyafanya ukifika huku. Hasa Uislamu una matendo mengi tu ambayo ni mazuri. Kwanza hilo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unajua hasa imani, baada ya imani, imani inaenda na matendo. Ukishaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi Qur'an inasema huyo ndiye anastahili kuabudiwa, uswali, uelekeze ibada zako kwake. Ameamrisha watu kufunga saum, huyo Mungu ameamrisha watu kutoa zaka, sadaka.
Mwenyezi Mungu ameamrisha watu kwenda kuhiji. Kuhiji manake ni kusafiri kwenda mpaka mji wa Maka. Zamani watu walikuwa wanaenda Yerusalemu, kama vile tunaambiwa hata Yesu kila mwaka walikuwa wanaenda Yerusalemu kwa ajili ya sherehe ya Pasaka. Sasa sisi tunaenda Maka, Waislamu wanaenda Maka kila mwaka kwa ajili ya ibada ya hija. Pale Maka kuna nyumba inaitwa Al-Kaaba, ambayo ndio nyumba ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aliweka duniani kwa ajili ya ibada. Kabla ya makanisa unayoyaona wewe, temples, sijui msikiti ingine yote, nyumba ya kwanza ni ile. So utaona Waislamu wana mambo mengi wanaoyafanya, tabia zao na zinafanana fanana dunia nzima. Kwa kuwa mara tano Muislamu lazima akaswali. Sasa wakati anaenda kusali, Muislamu vile vile anafanya vitendo vingine huko kama vile kujisafisha, kutawadha. Unaona? Maisha ya Muislamu yamebeba yani ibada. Kila kitu anachokifanya Muislamu katika maisha yake ni ibada. Utakuta Muislamu pia katika kula anakula kulingana na vile ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Usile hiki, kula hiki. Hiki haramu, hiki halali. Unaona? Na hata huko kwa Sabato na wao pia wako na vyakula ambavyo wameweka kwamba hivi ni haramu, pia hivi ni halali. Na kuna vingine halali, lakini pia nakwambia sio kila kitu ambacho ni halali ambacho kinafaa kwenye mwili. Na hapo mimi naungana na wao katika hilo, ni sawa kabisa. Inawezekana maziwa yakawa na kudhuru. Dini pia imesema ikiwa maziwa na kudhuru ni halali, hatukatai, lakini jiepushe, si ndio? Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo ni ya halali na haramu unatakiwa kuyajua ili unapokuwa Muislamu uweze kujiepusha nayo au kuyafuata. Sasa sijui labda ulikuwa unaogopa ukiwa Muislamu kuna sheria ngumu sana huko, vile mnasikia oh, ukiwa Muislamu vipi? Unachangisha nini? Nani kafa? Unachanga. Sawa, tutaongea baadaye. Unaona? Kwa hivyo usiogope. Mwenyezi Mungu anasema hatutakii mambo magumu katika dini, anatakia mambo mepesi. Mepesi kabisa. Uislamu ni dini nyepesi. Yaani ukishajitambua, yani Uislamu ni raha tu. Sijui umenielewa?
Sasa ndio maana nilikuwa nimeuliza wewe swali. Unajua katika dini hapa Kristiani, kila dini iko na sheria zake. Sasa kuna sasa kama mimi natoka mahali dini Saturday. Sasa unaona kama jua imeteremka chini pale, kutoka saa hiyo mpaka kesho jioni tunapika tukulangi chakula iko na moto. Sasa kupika ni mwisho saa hii mpaka kesho usiku ndio nakula. Sasa ikifika wakati wa mwezi wa tatu ama mwezi wa nane, iko vile kuna sherehe zetu sasa. Hizo sherehe zetu inakumaanisha nyama, tukulangi nyama wakati hiyo. Mpaka Easter, ile wakati wa Easter tena tukulangi nyama wakati hiyo. Sasa ikifika wa mwezi wa nane tunakaanga mwezi moja bila kukula chakula nyama, tena nini mbuzi ama ng'ombe ama kuku, tunakulanga ile tunachinja live kama tunaona kisheria zetu. Nyama ni Sabato.
Huko kwa Sabato.
Si Sabato sasa tukulangi chakula ile mtu amechinja mbuzi ama mbuzi ile imekufa kivyake, tukulangi. Hiyo ni sherehe zetu. Kwa hivyo unaona wakati kama wakati wa mama, wakati huu kama mama tunakaanga nayo kando.
Yaani wake zenu.
Kwa
Unajua kusema mama, ya?
wa mama wetu, wa mama wetu sasa bibi zetu.
Wake zenu.
Sasa tunakaa nayo kando kidogo. Baada hizo mwezi kishaisha, iko vile tunafanyanga sherehe zetu. Sasa wakati tunafanya sherehe zetu
Unasema mnajitenga nao kwa muda wa
mwezi moja ama 3 weeks kulingana vile sherehe zetu. Na kufunga, kama tunataka kufunga, tunafunga kutoka saa 9 leo mpaka kesho saa 12. Hakuna maji inaingia ama chochote chakula chochote inaingia kwa tumbo. Hiyo ni Saturday. Sasa hata kufunga kumaanisha chochote chakula yoyote haingii kwa mwili. Kesho jioni ndio sasa chakula inaingia.
Sasa ndio maana unaona sherehe yetu na yenyu inakaribiana. Katika kama dini zingine sijui ni wanaendangaje, kama Katoliki ama Roho wanaendangaje, lakini nakwambia ile yetu. Sasa unaona? Sasa ndio maana nauliza inawezaje nitoke huku, ndio unaona sherehe yenyu iko karibu na senyu karibu, yani wanakaribiana.
Sasa nikuulize, sababu umetembea tembea, labda hivi vichinjio vya Nairobi ama kwenye miji tofauti tofauti, umewahi kuingia hata kichinjio kimoja?
Nimeshafika hapa nini Kia Michael, nimefika hapo
Wanachinja watu wa dini gani?
Waislamu ndio nachinjaga mbuzi hapo tunakula.
Na mnakula.
Ndio
Na Muislamu anaweza akakuletea mzoga ambaye ameokota huko akakwambia hii ni halali.
hawezi wezi hata
Sasa unaona mambo mazuri kama hayo. Uislamu unafundisha watu wale vitu halali. Lakini sasa unanishangaza ukiniambia kwamba huko kwenu mnakula halali, kila kitu halali, eti sijui hamwezi kula mzoga, hamwezi kula nini. Biblia inasema kule hata panya ukipata. Tusome maandiko kidogo, msomaji wangu nifungulie Wakorintho wa kwanza 10:20 anza 23. Wakorintho wa kwanza 10:23.
Korintho wa kwanza 10:23. Naam, kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 23 inasema, vitu vyote ni halali,
Eti vitu vyote ni nini?
halali.
Ukisema vitu vyote, kuna kitu umeweka kando.
Kuna kitu imeweka kando, ni vitu zote kula,
Ukikuta mbwa, haya endelea.
bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, bali ya mwenzake. Upepo umenirukisha.
25.
25 inasema, kila kitu kiuzwacho sokoni kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni.
Ati nini?
kuleni kitu yote
Nini? Kila kitu.
kunauza kusokoni, kuleni,
Kwa hivyo ukikuta pale mtu anauza panya,
ukule,
ukikuta nguruwe,
kula.
hasa hiyo ni Biblia yenu. Lakini ujue pia mwenye kusema vitu vyote ni halali pia anakuambia sio vyote vinavyofaa. Sasa tofauti na katika Uislamu, kuna vitu ambavyo tumeambiwa hii usiguse na Mwenyezi Mungu. Usinywe damu, usifanye nini, usifanye nini. Hata Biblia yenu pia imekataza vitu hivyo, lakini nashangaa huyu aliyekuja huku baadaye anaitwa Paulo akaja kusema vitu vyote ni halali, wakati ukiangalia huko kwenye Agano la Kale kuna mambo mengi sana ambayo Biblia imesema hili halali, hili haramu. Unaona? So ukija katika Uislamu utafundishwa ni nini chakula, ni nini ambacho hakifai kuliwa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na Uislamu dini nzuri tu kwa sababu inakoconnect wewe na Mola wako. Kila saa wewe unasali, kuna ile connection. Maana siku hizi sasa hivi tukianza tukizima tu hii mic hapa, waache watu dakika 5. Haizi kaa hivi ama achukue vitabu hapo aanze kusoma, utamkuta ametoa mobile anaanza kuchati, mara sijui anaanza kuangalia nini, sababu kuna ile anataka connect na ulimwengu. Sasa katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada ya swala ikiwa ni kama connection. Ni wewe una connect na Mola wako, unasemezana naye kila mara. Unaona? So utakujikuta unaenda msikitini mara kwa mara, ukienda kwenye biashara yako Mwenyezi Mungu pia amekufundisha namna gani utafanya biashara, usidhulumu watu, usiongee uongo, usiibe, usile riba, vitu vingi tu. Uislamu umekuwekea utaratibu wa maisha. So ni very simple. Mimi nimekuchallenge na hilo andiko kwa sababu vitu vingi mnafanya ni kinyume na Biblia. Hata hiyo yote natuambia hapa, sijui mnafunga, sijui mnajitenga na wake zenu, sijui hamwashi moto, hiyo yote sio kweli. Wasabato wanasema siku ya Sabato hawashi moto, lakini huyo huyo msabato anagurumisha gari, anaondoka hapo anaenda kanisani. Unapita pale Shell unawekewa petroli. Petroli pale kwenye gari unawasha moto, rafiki yangu. Unawasha moto kwenye gari unaenda kanisani. Nyinyi hamtaki kuwasha moto kupika, lakini mnawasha moto Kusafiri. Hata hivyo Biblia inasema siku ya Sabato, sijui tusome maandiko, unaambiwa katika siku hiyo usifanye kazi ya aina yoyote. Hebu nifungulie kwenye Kutoka 20, tuanzie hapo kama 3 hivi.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20.